Haleluya, haleluya. Yusufu asingeweza kuona kwa niaba ya ndugu zake, asingeweza. Yeye aliona kila Mungu alichomuonyesha, ndugu zake hawakuona. Wakitazama wanamuona Yusufu, lakini hawaoni alichoona Yusufu. Matokeo yake wakimwangalia Yusufu wanamtafsiri kwa macho ya kiburi, wanamdharau. Umeona wewe bwana mdogo tu, wewe mtoto wa mwisho tu, wewe, wanamwangalia kwa macho ya kiburi. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni kile ambacho Yusufu ameona. Yusufu anaona kile alichoona, alafu anapata tafsiri kwamba atakuwa msaada kwa ndugu zake, atakuwa mtawala kwa ndugu zake. Kwa hiyo anakaa kwenye kile alichokiona, anakuwa na discipline, anakuwa na nidhamu. Hujaona, hujakuwa na nidhamu bado. Kama ukiona kile ambacho Mungu amewaitia kwenye ndoa yenu, huwezi kuwa na maisha ya ovyo ovyo, utakuwa na discipline kwenye hiyo ndoa. Ukiona kile Mungu alichokusudia kwenye maisha yako, kule kuona kwako kutakupa nidhamu, namna unavyokwenda na mahusiano yako na Mungu, kwa sababu sio mchungaji wako ameona kwa niaba yako, wewe ndio umeona. Hujaona, mimi nakwambia utatupa shida tu kanisani. Uasherati na matakataka mengine utatupa shida. Kwa sababu gani? Hujaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa napenda kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ile ya pili na mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzoni, napenda hiyo, ambayo yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona. Liangalie hilo neno hakuona. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mungu anayachukia macho ya kiburi. Lakini aina ya macho ambayo tunamuona nayo Yesu hapa ni macho ya unyenyekevu. Ndiyo maana unapokiangalia kitu au unapomwangalia mtu au unapojiangalia wewe, unatumia macho ya aina gani? Unatumia macho ya kiburi au unatumia macho ya unyenyekevu? Kumbuka Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo anasema hivi, yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Maana yake aliona kabisa yuna namna ya Mungu. Alafu anasema hakuona. Aliona lakini hakuona. Mwanzo alikuwa na namna ya Mungu. Alijua kwamba ana namna ya Mungu. Aliona, alafu Biblia inasema hakuona. Inakuwaje? Aliona alafu hakuona. Maana yake ni kwamba macho aliyoyatumia Yesu kuona ile namna yake ni macho ya unyenyekevu. Kwa hiyo aliona ile hali yake ya kuwa na Mungu alafu hakuiona. Maana yake aliiona kwa kutumia jicho la unyenyekevu, ambalo jicho la unyenyekevu lilimfanya asione ile hali kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani asione kwamba ni kitu cha kujivuna nacho. Kwa hiyo jicho la kiburi lilifungwa. Kwa hiyo hakuona kwamba ile hali ya kuwa Mungu ni kitu cha kujitutumua namna hii. Kwa nini? Kwa sababu alitumia jicho la unyenyekevu kujitazama, alafu akapata tafsiri kwamba kuna baba yangu aliye mkuu zaidi. Hapa mimi sijamaliza chochote. Najitutumua nini sasa? Najigamba nini sasa? Lile jicho la unyenyekevu likampa tafsiri kwamba you need to humble yourself. Wewe leo umechaguliwa kama askofu. Unaangalia cheo chako cha uaskofu kwa kutumia jicho lipi? Jicho la kiburi Au jicho la unyenyekevu? Leo wewe umechaguliwa kama mchungaji, kiongozi mahali, unatazama hiyo nafasi yako kwa jicho lipi? Jicho la kiburi au jicho la unyenyekevu? Wewe leo umeolewa au umeoa au umepandishwa cheo, unatazama uko kuolewa kwako au kuoa kwako kwa jicho gani? La kiburi au la unyenyekevu? Kama unatazama kuolewa kwako na kuoa kwako kwa jicho la unyenyekevu, tambia Mungu wangu, waliovunjika wale ambao ndoa zao zimevunjika sio kwamba ni wabaya kuliko mimi. Mimi ndio naanza tu leo. Naomba Mungu wangu nisaidie. Jicho la unyenyekevu linakuonyesha kwamba yani sio kwamba umefika, sio kwamba umefika. Chochote chaweza kutokea. Kwa hiyo linakupeleka kwenye hali ya kumuhitaji Mungu zaidi kuliko kusema ndio nimeolewa sijui na waziri. Kwa hiyo nataka nikwambie namna hii. Kuna dada aliolewa na mtoto wa waziri. Ndoa ilikuwa balaa. Alifurahi, akafikiri kwamba amepata. Ndani ya mwezi mmoja ilikuwa imevunjika. Ndani ya mwezi mmoja. Na mpaka leo sijui miaka 10 na ngapi hakuna hiyo ndoa. Na aliitazama ile ndoa kwa jicho la kiburi kweli. Jicho la kiburi lilimpa kutafsiri, akaona kwamba amemaliza kwa sababu ameolewa na mtoto wa waziri. Akaona kwamba hata ndugu zake wengine aliwatriti vibaya sana kwa sababu alifikiri kwamba ndio amemaliza, kwa sababu alitafsiri hali ya kuolewa na mtoto wa waziri kwa jicho la kiburi na si jicho la unyenyekevu. Umepandishwa cheo kazini, unatazama iko cheo chako kwa jicho gani? La unyenyekevu au jicho la kiburi? Mungu anasema nachukia macho ya kiburi kwa sababu yanakupa tafsiri isiyo. Yesu anaangalia hali yake yeye kuwa Mungu kwa jicho la unyenyekevu, alafu anasema hakuona. Jicho la unyenyekevu linakuzuia kuona kwamba cheo chako ni kitu cha kushikamana nacho sana. Uaskofu wako ni kitu cha kushikamana nacho mpaka ukawadharau wengine, ukaona kwamba wewe ndio umemaliza kila kitu. Uchungaji wako au wewe kuitwa kwenye huduma, basi unaona kwamba hakuna maisha mengine, ni hayo tu. Kwa hiyo unakuwa na kiburi cha namna hiyo. Jicho la unyenyekevu lilimpa Yesu kutafsiri kwamba unahitaji kunyenyekea zaidi. Biblia inasema alipoona kwamba ana umbo la mwanadamu, akajifanya mtumwa, akanyenyekea mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba. Wewe unayaangalia mambo kwa jicho gani wanangu? Tunaangalia kwa jicho gani? Jicho la kiburi au jicho la unyenyekevu? Niuonapo msalaba aliyefia Mwokozi, anasa na kiburi changu, ninavidharau na kuviacha. Ukijitazama kwenye ndoa yako wewe na mme wako kwa jicho la kiburi, sema mwanaume gani wewe? Mwanaume nini yeye? Mwanamke gani wewe? Unamtafsiri mkeo au mmeo kwa jicho la kiburi. Lakini ukimtafsiri mumeo au mkeo kwa jicho la unyenyekevu, tambia mke wangu, asante kwa kunikubali. Ulikuwa huna sababu ya kunikubali mimi. Kulikuwa na wanaume wengi ambao wangeweza kukuoa, lakini bado ulinikubali mimi. Nakushukuru mke wangu. Nakushukuru mume wangu kwa sababu uliona mimi ndio nakufaa, ukanichagua. Nakushukuru. Jicho la unyenyekevu. Jicho la kiburi nasema, ukiniona wa nini? Wewe wenzako wanasema utanipata lini? Lile ni jicho la kiburi lile. Jicho la kiburi. Wewe si unaona mimi wa nini? Wenzako wanasema utanipata lini? Nenda wakakupata huko, nenda. Si wanakuona hivyo mzuri kwa sababu mimi nakutunza. Nenda uone kama hujarejea kesho. Jicho la kiburi linakupa tafsiri ya ajabu ajabu sana inayokutoa nje ya mapenzi ya Mungu. Kule kuwa sawa na Mungu, Yesu hakuona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Hali ya kutokuona. Manake hakuwa na tafsiri tofauti na ile ambayo jicho la unyenyekevu lilimpa. Kama angeona kwa jicho la kiburi, leo hii tungekuwa tunasema mambo mengine, mambo mengine.
Ndiyo maana kama nilivyosema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2, sura ya 8 mstari wa 2, anasema mtu akidhani. Unajua kudhani ni kuthink. Kuthink ndio jicho lile la fikra, yani jicho la ndani ndio lile kufikiri, yani lile ndio kuona kwako. Mtu akidhani maana mtu akiona, mtu akifikiri maana mtu akiona kwamba anajua neno, anasema mtu huyo ajione kwamba hajui neno lolote kama impasavyo. I like it. Hajui kama impasavyo kujua. Manake kuna namna ambavyo inakupasa kujua bado hujafika, hata kama unajiona unajua. Kuna vitu bado hujavijua. Ile ikupasavyo kujua bado. Sasa ukishajua hivyo, unaweza kumdharau vipi mwenzako? Unaweza kumdharau vipi mwenzako? Ndio maana Yesu aliwapa mitume tafsiri ya utumishi kwa vitendo, aliwapa demo. Aliwapa demonstration. Manake ingekuwa sio rahisi wao kuelewa. Manake wao tafsiri ya utumishi ilikuwa ni ukubwa ukubwa tu. Ni ukubwa ukubwa tu. Umekaa umehudumiwa hudumiwa tu, umehudumiwa hudumiwa tu. Jicho la kiburi lile ndio linakupa tafsiri ya namna hiyo ya utumishi. Kwamba wewe sasa umekaa, umeletewa tu kitabu hapo, nini mpaka koti unavishwa, kila kitu umewekewa, yani ndivyo hivyo wewe, yani jicho la kiburi. Na Yesu akamwambia, utazameni utumishi kwa jicho la unyenyekevu, kwa sababu utumishi ni kutumika wala sio kutumikiwa. Wala sio kutumikiwa. Kwa hiyo utazameni kwa jicho la unyenyekevu. Jicho la unyenyekevu likitazama utumishi namna litakupa tafsiri kwamba unatakiwa kuwatumikia wengine, unatakiwa kuwasafisha wengine miguu, unatakiwa kuwaosha wengine miguu. Yaani hiyo ndiyo tafsiri ya utumishi kwa mtu anaoangalia utumishi kwa jicho la unyenyekevu. Tafsiri ya utumishi kwa mtu anaoangalia utumishi kwa jicho lenye kiburi. Yeye ndio wa kutumikiwa. Biblia inasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kujitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tukiangalia utumishi kwa jicho la kiburi, tutaona utumishi ni kitu cha kushikamana nacho sana. Mimi tumishi, mimi. Tena ukifanikiwa kidogo ndio basi. Utatamani kama watu waweke migongo yao hapa, wewe unapita juu yao namna, unapita juu yao. Unapita juu yao namna. Kiburi. Sasa uwezo wa kuona unaweza ukakutengenezea hali ya kufanikiwa kupitia jicho la unyenyekevu, au uwezo wa kuona unaweza ukakuondolea kufanikiwa kupitia jicho la kiburi. Jicho la kiburi. Sasa ni jukumu letu tumuombe Mungu sana kwamba Bwana umetupa mwito kwamba tujitie nira yako, tujifunze kwako, kwa sababu wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wanangu, chochote tunachokiangalia au